Amen.
Hey.
Sasa nini kinachofuata baada ya kushinda majaribu na mateso? Nini kinachofuata baada ya kushinda mateso na majaribu? Nini kinafuata?
Ndio.
Kwa sababu katikati ya mateso na majaribu kuna kinachofuata ambacho Bwana amekikusudia kwa ajili ya utukufu wake.
Ndio. Ndio. Amen.
Mungu anapokutoa kwenye mateso na majaribu,
Ndio.
huwa ana sababu kwa nini amekutoa na anataka ufanye nini na kuna kitu gani kitakujia baada ya kutoka huko.
Ndio. Amina. Ndio.
Tunaona wakina Shadrach, Meshach, Abednego walipopita kwenye majaribu ya tanuru ya moto iliyokokwa sana, iliyoongezwa nguvu mara saba, kiasi ambacho hata wale waliowatupa wao walikufa kwa harufu ya moto, lakini wao wakabaki salama kwa sababu walimtumainia Bwana.
Ndio. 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 Amina.
Kinachofuata ukimtumainia Bwana, ukombozi unaingia, na si tu ukombozi, na nafasi yako iliyoibiwa inarudishwa, nafasi iliyochukuliwa inarudi.
Amen. Amina. Ndio. Amina. Amina.
Hawa vijana tunaona walipewa nafasi nyingine na Mungu wao ndio wakawa Mungu katika taifa lile.
Amen. Hey.
Nebukadneza akasema hakuna Mungu mwingine hapa ila ni Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego.
Yes.
Huyo ndo anastahili kuabudiwa, aliyewaokoa hawa kwenye moto, mlima wa moto.
Amina. Amina. Hey.
Tunapotoka kwenye moto, moto ambao umeteketeza watu, umeunguza watu, umetesa watu, kuna majira ya kuburudishwa na Bwana.
Ndio. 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 Amina, amina.
Kuna majira ya kuburudishwa na Bwana, maana Bwana anakwenda kupanua wigo, Bwana anakwenda kupanua uwanda, Bwana anakwenda kupanua ongezeko, maana majira ya kuburudishwa yapo.
Amina. Amina. Amen. Amen. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Yusufu baada ya kupitia mateso ya kukaa gerezani kwa muda mrefu mpaka watu wakamsahau, akimwambia huyu bwana nenda kanikumbuke kule, kasahau.
Ndio.
Lakini Bwana akaangalia uaminifu wake, akasema haijalishi kwamba uko gerezani, haijalishi kwamba umefungiwa huku utoki, lakini mimi ninakujua wewe wangu, nimekuita kwa jina lako, hey Yusufu.
Amina. Ndio. Ndio. Hey. Ndio.
Ujapopita katikati ya magereza mazito hautaangamia huko.
Yes. Amina.
Bwana akampa ufunuo.
Amina.
Farao yakamshinda kule ikulu, Farao yakamshinda kule ikulu.
Ndio. Akamshinda.
Ameenda kwa wenye hekima hawana majibu, amekwenda kwa wachawi hawakuwa na majibu.
Ndio. Ndio.
Akapatikana mtu mmoja akamwambia, Bwana, nilipokuwa gerezani yuko kijana mmoja, yeye ni Mwebrania, anafasiri ndoto, alitafsiri na kwangu, huyu anaweza kukusaidia mfalme, huyu anaweza kukusaidia mfalme.
Hey. Ndio. Hey. Hey. Ndio. Ndio. Ha ha. Yanaweza.
Mfalme akasema nendeni mkamlete, nendeni mkamlete.
Yes. Mkamlete.
Yusufu aliyekuwa gerezani anatoka nje ya gereza, ameandaliwa vizuri, ameveshwa vizuri, amenyolewa vizuri, ili akakutane na mfalme.
Ndio. Anatoka. Hey. Ndio. Ndio. Ndio.
Hawezi kwenda na magwanda ya jela, hawezi kwenda na harufu za jela, lazima apakwe na perfume kidogo anukie, ili akutane na mfalme.
Hawezi kwenda. Yes. Ha ha ha.
Maana wafalme wa nyakati zile walikuwa wanapenda sana manukato, kama ni kitu cha utambulisho wao, na mtu mwingine yeyote astahili kuwa nayo.
Yes. Ndio. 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 Hey.
Alikwenda Yusufu kwa mfalme akamuuliza, Bwana, 1 2 3, ndoto imenisumbua hii, nahitaji majibu.
Ndio. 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 Ndio.
Yusufu akamwambia, Mungu ninayemtumikia wa majeshi ya Israeli anaweza kukujibu wewe mfalme, anaweza kutafsiri ndoto yako.
Hey, hey. Amina. Yupo. Anaweza. Anaweza.
Mfalme akapata tafsiri kutoka kwa Yusufu.
Ndio. Amina.
Mfungwa amebadilika, amekuwa nabii wa Bwana.
Amina.
Kuna watu ambao mko mahali hapa mmeonekana kama wafungwa, lakini majira yamefika ya kwenda kuwatabiria wakuu, ya kwenda kuwatabiria wafalme, ya kwenda kuwatabiria wakuu.
Hey. Ndio. Ndio. Kabisa. Yamefika. Yamefika. Yamefika baba. Yamefika baba.
Sijaona manabii hapa, sijaona manabii wa Bwana hapa, sijaona.
Amina. Tupo. Tupo. Amina, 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 amina. Hey, hey. Hey.
Hivi kuna mtu ananielewa?
Tunakuelewa baba.
Kuna mtu ananielewa?
Tunakuelewa.
Huyu ni mfungwa, amekaa gerezani kwa haki zote, japokuwa alisingiziwa.
Ni mfungwa. Ndio. Ndio.
Anatolewa gerezani kwenda kwa mfalme apeleke majibu.
Anatolewa. Ndio.
Majemedari wa jeshi wameshindwa, Wenye hekima wameshindwa, wanasheria wa nchi wameshindwa, lakini mtu mmoja hivi, mfungwa mfungwa hivi, aliyedharaulika hivi, amebeba majibu ya nchi nzima, amebeba majibu ya nchi nzima.
Ehe. Kabisa. Wameshindwa. Mmoja huyo. Ndio, ndio. Aliyedharaulika. Hey! Amina, amina.
Ninaona wana wa Mungu waliokumbukwa na Bwana wanabeba majibu kwenye nchi hii, wanabeba majibu kwenye nchi hii.
Yes. Amina Baba. Majibu ya nchi. Tupo, tupo Baba.
Watu wakuelewe wasikuelewe, yako majibu, yako majibu, yako majibu kwa watoto wako, yako majibu kwenye uchumi wako, yako majibu kwenye kampuni yako, yako majibu.
Tupo Baba. Ndio. Yupo. Yapo. Amina, amina. Yapo. Yapo, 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 yapo Baba, majibu yapo. Hey, hey, hey.
Bwana akamkumbuka Yusufu gerezani kule kule. Bwana amemkumbuka.
Ndio.
Haijalishi unakoishi ni kama gerezani, magonjwa yamekusonga ni gerezani, uchumi ni mbovu ni gerezani, shida nyingi ni gerezani, lakini Bwana anakukumbuka huko huko.
Haijalishi. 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 Bwana yupo.
Bwana anakukumbuka huko huko.
Amina, amina.
Mchana wa leo unakumbukwa, mchana wa leo unakumbukwa.
Amina, amina. Amina Baba.
Ile shida yako haitakuwa yako tena, maana Bwana anaipokusulia mbali motoni.
Ndio. Amina. Amina Baba.
Ni majira ya kukumbukwa.
Ni majira.
Mlima wa moto tumekumbukwa, wana wa Mungu tumekumbukwa.
Amina. Tumekumbukwa.
Haijalishi wanasemaje, tumekumbukwa na Bwana, tumekumbukwa na Bwana.
Haijalishi. Tumekumbukwa Baba. Amina, amina Baba.
Lakini sikia neno hili, sema ehe.
Ndio. Ehe.
Aibu kwa mke wa Potifa, aibu kwa mke wa Potifa aliyetengeneza skendo kwamba Yusufu ametaka kunibaka, kumbe sio.
Ndio. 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 Hey.
Aibu kwake yeye aliyemsingizia anakuwa ni mkuu kuliko mume wake.
Aibu kwake. Aliyesingizia. Ndio. Hey. Amina, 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 amina. Ndio. Ndio. Hey. Ndio.
Waliokusingizia ukaonekana ufai, yako majira Bwana anakuinua, anakutoa kwenye hilo gereza.
Waliokusingizia. Ndio. Yapo majira. Ndio.
Wao watabaki mdomo wazi, maana Bwana atakuinua.
Amina. Wote wanashangaa.
Watabaki wanashangaa, watabaki wanashangaa.
Wanashangaa.
Walizani huko gerezani, kumbe hauko gerezani.
Hey. Sipo.
Walizani umefungwa, kumbe haujafungwa.
Sipo. Nimefungwa.
Namuona Yusufu ametoka hapa, namuona Yusufu ametoka hapa, ameachiliwa na Bwana, ameachiliwa na Bwana.
Amina. Nimetoka. Ameachiliwa. Ameachiliwa.
Haleluya!
Amen. Ndio. Hey. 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 Ndio. Ndio. Hey. Hey. Amina, amina, amina.
Wanadamu wana desturi ya kuandaa magereza, wanaweka na kifungo cha muda wao, lakini hawajui wakati wa Bwana, hawajui wakati wa Bwana.
Yes. Ndio. Hawajui.
Wanadhani Mungu amekusahau, lakini hawajui wakati wa Bwana.
Ndio. Hawajui.
Wanadhani Mungu amekuacha, lakini hawajui wakati wa Bwana.
Ndio. Hawajui.
Wakati wa Bwana ukifika, hata kama ulifukiwa unafufuka.
Ndio. Yes, amina. Amina, amina.
Unafufuka.
Amina. Hey.
Kwani hamkusoma? Lazaro alizikwa hakuzikwa?
Alizikwa.
Alizikwa hakuzikwa? Si wakasema amesahaulika?
Alizikwa. Ndio.
Lakini Bwana akafika kaburini kwa Lazaro, akamwambia Lazaro, toka nje.
Bwana, Bwana. Ndio, ndio, ndio.
Lazaro, toka nje. Haufai kukaa kaburini wewe, haufai kukaa gerezani wewe, toka nje.
Akatoka. Akatoka. Ndio. Amina. Hey.
Lazaro akatoka.
Akatoka.
Lazaro akatoka.
Akatoka.
Lazaro akatoka.
Akatoka.
Waliokuwa wanamlilia kwa sababu amekufa wakaanza kumkimbia, wanamuogopa, wanamuogopa.
Wote. Ndio. Wakaanza kumkimbia. Ndio.
Waliokuwa wanakuonea huruma kwa ajili ya mapito, majira yako yanafika, wataanza kukukimbia, wanakuogopa.
Ndio, ndio. Amina. Ndio. Amina. Hey.
Hebu tulia, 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 tulia.
Hey.
Hawajanielewa hapa watu. Nasema hivi, Lazaro alikufa, ameveshwa sanda, yupo kaburini, ameoza siku 4, hafai tena kitu.
Ndio. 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 Ndio.
Yesu anakuja kaburini, anamwambia toka huko, maana we hufai.
Hey. Toka huko. Maana.
Walisema umesahaulika Lazaro, lakini mimi sijakusahau.
Ndio, ndio. Sio, ndio.
Nilikuwa nataka kutimiza mapenzi yangu, na mapenzi yangu ndio muda huu.
Amina. Ndio.
Lazaro toka nje.
Toka nje.
Lazaro akatoka nje.
Akatoka.
Sikia, alipotoka nje watu wanaanza kukimbia, wanasema mzimu huo, msukule huyo, hafai huyo, ananuka huyo, ameoza huyo.
Ndio. Hey. Ndio. Hafai. Ananuka. Ameoza.
Wamekaa mbali, wamekaa mbali.
Wakakaa mbali.
Na kuambia kuna mahali Bwana atakutoa, watakuona kana kwamba hufai kuwa karibu yao, lakini Bwana amekutendea, Bwana amekutendea, Bwana amekutendea.
Wote wakakaa mbali. Ndio. Amina. Yes. Amina. Ndio, ndio.
Watapata tabu sana, watahangaika sana, watasema mchana, lakini usiku watalala, maana Bwana yu pamoja na wewe.
Amina. Watapata tabu. Wote watapata tabu. Amina.
Yesu yupo pamoja na wewe ili akuokoe, ili akuokoe kwenye kaburi ulilopo. Unatoka mchana wa leo, unatoka mchana wa leo, unatoka mchana wa leo. Nione watu wanatoka, nione watu wanatoka kwenye makaburi yaliyozika huduma yako, kwenye makaburi yaliyozika utumishi wako. Anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka, toka, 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 toka. Ya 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 ya.
Toka, anza kutoka.
toka, toka, toka,
Tunatoka Tunatoka kwa jina la Yesu.
jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila mahali walipotufukia, walipofunika maisha yetu, walipoweka maisha yetu, walipoweka hatua zetu, walipoweka watoto wetu, walipoweka kazi zetu, walipoweka biashara zetu, walipoweka ndoa zetu, walipoweka huduma zetu, mawe yaliyotukalia kwa jina la Yesu tunatoka, tunatoka, tunatoka kwa jina la Yesu, tunatoka kwa jina la Yesu. Walipotufunika tunatoka kwa jina la Yesu. Kwenye mikosi
Endelea kutoka, endelea kutoka, unatoka kwa jina la Yesu.
Kutoka, Toka,
Kwenye magonjwa endelea kutoka, kwenye vilio endelea kutoka, Hilo gereza linakuachia, unatoka kwenye utasa, unatoka kwenye vilio, unatoka kwa jina la Yesu.
Endelea kutoka. Endelea kutoka. Endelea kutoka. Endelea kutoka. Endelea kutoka.
Hiyo kansa unatoka, huo ukimwi unatoka, hilo gereza linakuachia, hicho kilio kinakuachia, endelea kutoka kwa jina la Yesu, unatoka,
Kinakuachia, kinakuachia, kinakuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Kansa inakuachia, kansa inakuachia, magonjwa inakuachia, hila zinakuachia, aibu zinakuachia. Yes, yes, yes,
Hiyo aibu inakuachia, unatoka kwa jina la Yesu. Endelea kutoka, endelea kutoka kwa jina la Yesu. Rapasakata, unatoka.
Jesus.
Unatoka, unatoka,
Ndio, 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 ndio. Unatoka, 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 Raka basa.
unatoka, kwenye ukimwi, unatoka, kwenye mateso, unatoka, hicho kifungo, unatoka kwa jina la Yesu.
Jesus.
Kifungo cha dhambi unatoka, endelea kutoka, endelea kutoka, unaachiliwa, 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 leo leo, unatoka, unatoka, leo leo, unatoka kwa jina la Yesu, unatoka huo ugonjwa, hiyo sukari, huo ukimwi, hiyo kansa, hiyo BP, unatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kifungo, kila kifungo, leo leo, unatoka kwa jina la Yesu, Gereza la mapepo, unatoka leo leo, unaachiwa, unaachiwa, unaachiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Tunatoka. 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 Yes, akata. Yes, akata. Yes, akata. Yes, akata. Leo, leo. Leo, leo. Leo, leo. Leo, leo. Leo, leo. Jesus. Ndio Bwana. Kabisa. Inakuachia. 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 Kwa moto wa Bwana. Kwa moto wa Bwana. Toka, toka, toka. Leo, leo. Unatoka. Toka, achia. Toka, achia. Toka, achia. Leo, leo. Toka, achia. Toka, achia. Toka, achia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wanakuachia leo, wanakuachia leo kwa jina la Yesu.
Wanakuachia. Wanakuachia. Wanakuachia.
Waliokuweka gerezani wanakuachilia.
Yes. Yes.
Hayo mapepo wanakuachilia.
Oh, yes.
Huo uchawi unakuachilia kwa jina la Yesu.
Unakuachia.
Unatoka, unatoka.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Shangilie Bwana kwa makofi.
Yesu Kristo.
Haleluya.
Amina.
Kaa kwenye kiti chako dakika chache, tunamalizia. Tunamalizia. Kama sakata robo kata ya baba. Injili ni tamu. Injili ni tamu.
Ndio.
Na ni uweza wa Bwana.
Ndio.
Uletao wokovu.
Amina.
Ndio mwalimu wangu Mama Lucas. Injili ni tamu. Haleluya.
Amina.
Unajua Mungu anapokusudia kuponya kanisa, ana makusudi ya kuliponya kanisa.
Ndio.
Magereza, mateso ni mengi sana.
Ndio.
Mengi sana. Ukibaki na maneno ya duniani unaweza ukachanganyikiwa.
Kabisa.
Huko nje watu wananena, unaweza ukasema labda wanalipwa kila mtu milioni 8 au milioni 9 au 10 kwa mwezi ili kunena mabaya.
Ndio.
Lakini kanisa nyakati hizi usiangalie watu.
Ndio.
Usiangalie watu.
Ndio.
Tena wanaweza kukufarakanisha mpaka na watumishi wako.
Kabisa.
Ukaanza kuwahukumu wachungaji wako.
Kabisa baba.
Ukaanza kuwahukumu wazee wa kanisa.
Kabisa.
Ukaanza kuwahukumu wainjilisti.
Ndio.
Ukawaona watu fulani praise team sijui wanakwaya hawafai.
Kabisa.
Kumbe ni chokochoko za shetani kutaka kuwaingiza watu gerezani. Lakini mchana wa leo, imekula kwake.
Mchana wa leo Kabisa.
Imekula kwake.
Ndio.
Hey! Kwa Haijaandikwa? Mtaifahamu kweli, kweli itawaweka huru.
Ndio.
Hiyo kweli ni kujua uongo wa shetani na kujua ukweli wa Mungu.
Amina. Kabisa. Amina.
Ukijua ukweli, ukweli unashinda uongo.
Ndio. Amina.
Hujasikia watu wanakuambia oh. Hamna kitu. Usiangalie hao.
Amina.
Usiangalie hao.
Amina.
Oh, huduma itakufa.
Ndio.
Usiangalie hao.
Amina.
Alichokianzisha Mungu akifagi hata siku hii.
Hey.
Hata siku hii.
Yes.
Hata siku hii.
Hata siku moja.
Hata siku moja.
Ndio.
Na ndio maana watu wanaokoka, watu wanasamehewa dhambi, watu wanaponywa, watu wanafunguliwa.
Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Hapa hapa.
Ndio.
Sio mahali pengine. Huyo ni Jehova.
Kabisa.
Kwa hiyo Mungu anapoachilia neno kuliponya kanisa, ujue ni majira ya uponyaji.
Hey. Ndio. Amina.
Ni majira ya uponyaji.
Amina.
Cha kuchunga, usiwe muongeaji sana.
Ndio. Amina.
Hata kama mimi unanipenda, ukiniona naongea sana niweke kando.
Ndio. Amina.
Naweza nikakukosesha mbingu na mimi pia ni mwanadamu.
Ndio.
Jitahidi kuwa na kinywa chenye mngojezi, kinywa chenye kiasi.
Amina. Amina.
Sio kila unachosikia unasema.
Ndio.
Hayo ni magereza.
Amina.
Na Mungu akiona tunaongea sana anakaa kimya.
Ndio.
Mungu umetusahau, hajatusahau, yuko hata sasa. Hata hapa yupo.
Ndio. Yupo.
Hata hapo yupo. Ndani yako yupo.
Yupo. Yupo.
Hajakusahau. Kinywa tu, tufunge kinywa.
Kabisa. Amina.
Tufunge kinywa.
Amina.
Tuache kuhukumu watu.
Ndio.
Huwezi kumwombea mtu kaa kimya.
Amina.
Ni hekima, na Biblia inasema kukaa kimya ni hekima.
Ndio.
Kunyamaza ni hekima.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wakati mwingine mtu akipita magumu sana, watu wanasema huyu jamaa atakuwa na dhambi sana.
Ndio.
Wewe hujakamatwa.
Ndio.
Hujakamatwa wewe.
Hey.
Kwani Yesu alipopanda msalabani alikuwa na dhambi?
Hapana.
Alitenda dhambi?
Hapana.
Lakini si alipanda msalabani?
Ndio.
Si alipanda msalabani?
Ndio.
Tena akatoa ahadi, kikombe ni kinyweacho na nyie mtakinywea.
Ndio.
Sasa baba, kunywea hicho kikombe vizuri. Usiwe muongeaji hovyo. Ili Bwana akutetee lazima uwe mkimya, uwe mpole mbele za Bwana.
Amina. Amina.
Alafu lingine, kubali kujifunza.
Ndio. Amina.
Lingine, kubali mabadiliko.
Ndio. Amina.
Msitake kwenda na mazoea. Tumezoea hivi, tumezoea vile, tumezoea hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa Mungu hakuna hivyo.
Amina.
Injili haizoeleki.
Yes.
Tuache mazoea.
Amina.
Tuache mazoea.
Kabisa kabisa. Ndio. Ndio.
Tuache mazoea.
Amina.
Injili ni upanga wenye makali kuwili.
Ndio. Amina.
Anayenena inamkata, anayesikia inamkata.
Ndio. Ndio.
Lakini ukiwa katika haki yake haikukati, bali inakushepu.
Ndio. Amina.
Kuna tofauti ya kukatwa na kushepiwa.
Amina. Ndio.
Wazee wananielewa.
Ndio, ndio.
Unapokuwa na mti wako wa matunda, una matunda mazuri na unaona kabisa matawi yakiwa mengi hauzai sana, wanachukua panga wanaushepu ule mti vizuri, matawi mengine wanatoa, wanaacha machache yatakayozaa matunda mengi.
Ndio.
Maana yake ile si amekata, ameshepu. Kukatwa ni mti mzima unaondolewa.
Ndio.
Sasa upanga kubali ukushepu.
Amina.
Usikubali ukukate.
Ndio.
Lakini ukicheza unakukata.
Ndio.
Kwa sababu wenyewe hauangalii mtu.
Hauangalii.
Unaangalia kusudi la Mungu na neno.
Amina.
Tuwe wakimya, tuwe wapole. Lakini lingine, tupendane.
Amina baba. Ndio. Amina.
Tupendane.
Amina.
Tupendane.
Amina.
Tupendane.
Amina.
Haijalishi ni Mchaga kama mimi.
Ndio.
Haijalishi ni Msambaa.
Haijalishi.
Haijalishi ni Mluguru.
Haijalishi.
Haijalishi ni Mzigua.
Haijalishi.
Haijalishi ni Meru.
Haijalishi.
Haijalishi ni Mjaruo.
Haijalishi.
Haijalishi ni Makonde.
Haijalishi.
Tupendane.
Tupendane. Ndio, ndio.
Hajatusahau, lakini anataka tupendane.
Amina.
Anasema amri mpya nawapa.
Ndio.
Pendaneni.
Ndio.
Kama mimi na Baba tulivyo na umoja.
Amina. Ndio.
Na nyinyi muwe hivyo hivyo.
Amina.
Pendaneni. Na mkae katika pendo langu.
Amina. Amen. Ndio.
Huwezi kusahaulika na Mungu.
Kabisa.
Anayependa atamjulia hali mwenzie.
Ndio. Amina.
Anayependa atamsalimia mwenzie.
Ndio.
Hata kama mligombana, unamwambia mpendwa, tulipishana kama wanadamu, yamekwisha, nisamehe na mimi nimekusamehe, tuendelee na safari ya mbinguni ili Bwana asitusahau.
Atamsalimia. Ndio. Amina, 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 amina.
Ili Bwana asitusahau.
Amen. Ndio.
Na usiwe pia mtu wa kuhukumu.
Ndio.
Macho yanadanganya sana.
Kabisa.
Macho Macho yanadanganya sana.
Ndio. Kabisa baba.
Unaweza ukaona mtu kwa macho ya nyama katika mazingira fulani, ukamhukumu unavyojua, afu kumbe sivyo.
Ndio. Kabisa.
Unachuma dhambi ya bure na Mungu atakusahau.
Ndio. Oh yes.
Kama kanisa lazima tudumu katika neema ya kukumbukwa na Bwana, kuyazingatia haya.
Amina. Amina, amina.
Hebu nisomee andiko la mwisho, ile Injili ya Yohana sura yake ya 15 na ule mstari wa 16. Nisomee tumalizie hapo, kisha tuingie kwenye maombi na tumalize ibada yetu.
Amen. Injili ya Yohana
Sura yake ya 15 mstari wa 16.
Injili ya Yohana 15 na ule sura ya 16 imeandikwa.
Sura ya 15 mstari wa 16.
Imeandikwa.
Imeandikwaje?
Si ninyi mlionichagua.
Sikiza, sio wewe na mimi tuliyemchagua Kristo.
Ndiyo.
Aha.
Bali ni mimi niliyewachagua ninyi.
Hapo ni Yesu anasema bali yeye ndiye ametuchagua sisi, yani mimi na wachungaji wenzangu, na askofu wetu, na wazee wa kanisa, na viongozi wa idara zote, na washirika wote.
Ndio. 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 Wote.
Sio sisi tumemchagua Bwana, bali Bwana ametuchagua yeye.
Ndio.
Kwa nini? Alitukuta katika hali ya dunia.
Ndio.
Tuko na mataputapu ya kila namna.
Yote.
Tuko na uchafu wa kila namna.
Ndio baba.
Tuko na shida za kila namna.
Ndio baba.
Mwenye umbea anaupiga umbea kweli kweli.
Ndio baba.
Mwenye uzinzi anaupiga uzinzi kweli kweli.
Ndio baba.
Mwenye wizi anafanya wizi kweli kweli.
Ndio, ndio.
Mwenye ushirikina anafanya ushirikina kweli kweli.
Ndio, ndio baba.
Mwenye uchonganishi anachonganisha kweli kweli.
Kabisa.
Bwana akatuchagua hivyo hivyo.
Ndio.
Hivyo hivyo.
Kabisa.
Hakuangalia uzuri wetu.
Ndio.
Aliangalia alichokusudia yeye.
Amina.
Akatuchagua hivyo hivyo yeye, sio sisi.
Ndio. Ndio.
Tunaelewana kanisa?
Amina.
Ili Bwana asikusahau na hajakusahau, ili aendelee kuwa upande wako. Kumbuka wewe hujampenda Yesu wewe.
Ndio.
Yeye ndo alikupenda kwanza.
Ndio.
Hivyo hivyo ulivyokuwa. Kule alikokukuta kule.
Amina. Ndio.
Hivyo hivyo.
Amina.
Hivyo hivyo kila mtu anajua hapa ametoka wapi.
Ndio.
Kila mtu anajua ametoka wapi.
Ndio.
Wengine Yesu aliwakuta vilabuni.
Ndio.
Wengine kamkuta gesti.
Ndio.
Mwingine kamkuta kwa mganga kienyeji.
Ndio.
Mwingine kamkuta kijijini kule migombani kule anatambika.
Ndio.
Mwingine kakutwa huku na huku. Kila mtu amekutwa mahali pake. Na akamkubali Yesu akaokoka.
Ndio. Ndio.
Lakini tabia zikiwa zile zile.
Amina. Ndio.
Mungu alikuwa anaangalia nini? Soma hapo.
Anaendelea kusema, nami ni asema niliyewachagua ninyi.
Anasemaje? Ndio.
Nami nikawaweka mwende mkazae matunda.
Sikiliza. Bwana alipotuchagua akatuweka, yani maana kuna mahali tumehifadhiwa.
Ndio.
Akatamani mahali hapo alipotuweka twende tukazae matunda. Twende tukazae matunda. Neno kuwekwa ni mahali pa maandalizi. Umeandaliwa, ukitolewa makwarukwaru ya kwanza, ukitolewa shida na udhaifu wako wa nyuma, historia yako mbaya inatolewa, shida zako zote zinawekwa kando.
Ndio. Ndio.
Akasafisha shamba vizuri.
Ndio.
Akasafisha shamba vizuri.
Ndio.
Akaiweka bustani ya moyo wako kuwa katika hali ya kupokea.
Amina.
Hapo ndipo akaweka matunda.
Amen.
Ndipo akaweka matunda.
Amina.
Hakuna mkulima anayeachilia mbegu kwenye shamba lenye magugu.
Ndio. Hakuna.
Kwanza anaondoa magugu, ndipo anaachilia mbegu.
Anaondoa.
Ndio kanuni ya mkulima.
Ndio.
Na Baba yangu wa mbinguni ndiye mkulima mkuu zaidi ya wakulima wote.
Ndio. Amina. Amina.
Anapoliandaa shamba ambaye ni wewe, analiandaa shamba likiwa safi.
Ndio. Amina.
Maana yeye ndo amekuchagua.
Ndio.
Kwa mfano, unakwenda zako Kibiti kule, kuna mapoli mengi. Labda umeruhusiwa, umenunua eneo halali, umelipata. Unakuta kuna miti, kuna magugu, kuna mapoli, kuna kila aina ya vichaka ambavyo pengine vina wadudu.
Ndio.
Ya kukaa gerezani kwa muda mrefu mpaka watu wakamsahau. Akimwambia huyu bwana nenda kanikumbuke kule, kasahau. Lakini Bwana akaangalia uaminifu wake.
Amina.
Akasema haijalishi kwamba uko gerezani, haijalishi kwamba umefungiwa huku utoki, lakini mimi ninakujua wewe wangu.
Ndio. Ndio. Hey.
Nimekuita kwa jina lako, hey Yusufu.
Ndio.
Ujapopita katikati ya magereza mazito, hautaangamia huko.
Yes. Amina.
Bwana akampa ufunuo.
Amina.
Farao yakamshinda kule ikulu.
Ndio.
Farao yakamshinda kule ikulu.
Akamshinda.
Ameenda kwa wenye hekima
Hawana majibu.
Ndio.
Amekwenda kwa wachawi hawakuwa na majibu.
Ndio.
Akapatikana mtu mmoja akamwambia, Bwana, nilipokuwa gerezani yuko kijana mmoja, yeye ni Mwebrania, anafasiri ndoto, alitafsiri na kwangu.
Hey. Ndio. Hey. Hey. Ndio. Ndio.
Huyu anaweza kukusaidia mfalme, huyu anaweza kukusaidia mfalme.
Anaweza.
Mfalme akasema, nendeni mkamlete.
Yes.
Nendeni mkamlete.
Mkamlete.
Yusufu aliyekuwa gerezani anatoka nje ya gereza, ameandaliwa vizuri, ameveshwa vizuri, amenyolewa vizuri, ili akakutane na mfalme.
Ndio. Anatoka. Hey. Ndio. Ndio. Ndio.
Hawezi kwenda na magwanda ya jela, hawezi kwenda na harufu za jela, lazima apakwe na perfume kidogo anukie, ili akutane na mfalme.
Hawezi kwenda. Yes. Yes.
Maana wafalme wa nyakati zile walikuwa wanapenda sana manukato kama ni kitu cha utambulisho wao, na mtu mwingine yeyote astahili kuwa nayo.
Ndio. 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 Hey.
Alikwenda Yusufu kwa mfalme akamuuliza, Bwana, 1 2 3, ndoto imenisumbua hii, nahitaji majibu.
Ndio. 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 Ndio.
Yusufu akamwambia, Mungu ninayemtumikia wa majeshi ya Israeli anaweza kukujibu wewe mfalme, anaweza kutafsiri ndoto yako.
Hey, hey. Amina. Yupo. Anaweza. Anaweza.
Mfalme akapata tafsiri kutoka kwa Yusufu.
Ndio. Amina.
Mfungwa amebadilika, amekuwa nabii wa Bwana.
Amina.
Kuna watu ambao mko mahali hapa mmeonekana kama wafungwa, lakini majira yamefika ya kwenda kuwatabiria wakuu, ya kwenda kuwatabiria wafalme, ya kwenda kuwatabiria wakuu.
Hey. Ndio. Ndio. Kabisa. Yamefika. Yamefika. Yamefika Baba. Yamefika Baba.
Sijaona manabii hapa, sijaona manabii wa Bwana hapa, sijaona.
Amina. Tupo. Tupo. Amina, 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 amina. Hey, hey. Hey.
Hivi kuna mtu ananielewa?
Tunakuelewa Baba.
Kuna mtu ananielewa?
Tunakuelewa.
Huyu ni mfungwa, amekaa gerezani kwa haki zote, japokuwa alisingiziwa.
Ni mfungwa. Ndio. Ndio.
Anatolewa gerezani kwenda kwa mfalme, apeleke majibu.
Anatolewa. Ndio.
Majemedari wa jeshi wameshindwa, wenye hekima wameshindwa, wanasheria wa nchi wameshindwa, lakini mtu mmoja hivi, mfungwa hivi, aliyedharaulika hivi, amebeba majibu ya nchi nzima, amebeba majibu ya nchi nzima.
Ehe. Kabisa. Wameshindwa. Mmoja huyo. Ndio, ndio. Aliyedharaulika. Hey. Amina, amina.
Ninaona wana wa Mungu waliokumbukwa na Bwana wanabeba majibu kwenye nchi hii, wanabeba majibu kwenye nchi hii.
Yes. Amina Baba. Majibu ya nchi. Tupo, tupo Baba.
Watu wakuelewe wasikuelewe, yako majibu, yako majibu, yako majibu kwa watoto wako, yako majibu kwenye uchumi wako, yako majibu kwenye kampuni yako, yako majibu.
Tupo Baba. Ndio. Yupo. Yapo. Amina, amina. Yapo. Yapo, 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 yapo Baba, majibu yapo. Hey, hey, hey.
Bwana akamkumbuka Yusufu gerezani kule kule. Bwana amemkumbuka.
Ndio.
Haijalishi unakoishi ni kama gerezani, magonjwa yamekusonga ni gerezani, uchumi ni mbovu ni gerezani, shida nyingi ni gerezani, lakini Bwana anakukumbuka huko huko.
Haijalishi. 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 Bwana yupo.
Bwana anakukumbuka huko huko.
Amina, amina.
Mchana wa leo unakumbukwa, mchana wa leo unakumbukwa.
Amina, amina. Amina Baba.
Ile shida yako haitakuwa yako tena, maana Bwana anaipokusudia mbali motoni.
Ndio. Amina. Amina Baba.
Ni majira ya kukumbukwa.
Ni majira.
Mlima wa moto tumekumbukwa, wana wa Mungu tumekumbukwa.
Amina. Tumekumbukwa.
Haijalishi wanasemaje, tumekumbukwa na Bwana, tumekumbukwa na Bwana.
Haijalishi. Tumekumbukwa Baba. Amina, amina Baba.
Lakini sikia neno hili, sema ehe.
Ndio. Ehe.
Aibu kwa mke wa Potifa.
Ndio.
Aibu kwa mke wa Potifa aliyetengeneza skendo kwamba Yusufu ametaka kunibaka, kumbe sio.
Ndio. Ndio. Hey.
Aibu kwake yeye aliyemsingizia anakuwa ni mkuu kuliko mume wake.
Aibu kwake. Aliyesingizia. Ndio. Hey. Amina, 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 amina. Ndio. Ndio. Hey. Ndio.
Waliokusingizia ukaonekana ufai, yako majira Bwana anakuinua, anakutoa kwenye hilo gereza.
Waliokusingizia. Ndio. Yapo majira. Ndio.
Wao watabaki mdomo wazi, maana Bwana atakuinua.
Amina. Wote wanashangaa.
Watabaki wanashangaa, watabaki wanashangaa.
Wanashangaa.
Walizani huko gerezani, kumbe hauko gerezani.
Hey. Sipo.
Walizani umefungwa, kumbe haujafungwa.
Sipo. Nimefungwa.
Namuona Yusufu ametoka hapa, namuona Yusufu ametoka hapa, ameachiliwa na Bwana, ameachiliwa na Bwana.
Amina. Nimetoka. Ameachiliwa. Ameachiliwa.
Haleluya!
Amen. Ndio. Hey. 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 Ndio. Ndio. Hey. Hey. Amina, amina, amina.
Wanadamu wana desturi ya kuandaa magereza, wanaweka na kifungo cha muda wao, lakini hawajui wakati wa Bwana.
Yes. Ndio.
Hawajui wakati wa Bwana.
Hawajui.
Wanadhani Mungu amekusahau, lakini hawajui wakati wa Bwana.
Ndio. Hawajui.
Wanadhani Mungu amekuacha, lakini hawajui wakati wa Bwana.
Ndio. Hawajui.
Wakati wa Bwana ukifika, hata kama ulifukiwa unafufuka.
Ndio. Yes, amina. Amina, amina.
Unafufuka.
Amina. Hey.
Kwani hamkusoma?
Lazaro alizikwa hakuzikwa?
Alizikwa.
Alizikwa hakuzikwa?
Alizikwa.
Si wakasema amesahaulika?
Ndio.
Lakini Bwana akafika kaburini kwa Lazaro, akamwambia Lazaro toka nje. Lazaro toka nje. Haufai kukaa kaburini wewe. Haufai kukaa gerezani wewe. Toka nje.
Amina.
Lazaro akatoka.
Akatoka.
Lazaro akatoka.
Akatoka.
Lazaro akatoka.
Akatoka.
Waliokuwa wanamlilia kwa sababu amekufa wakaanza kumkimbia, wanamuogopa.
Wote. Kumkimbia.
Wanamuogopa.
Ndio.
Waliokuwa wanakuonea huruma kwa ajili ya mapito, majira yako yanafika, wataanza kukukimbia, wanakuogopa.
Ndio. Amina. Amina. Hey.
Hebu tulia, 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 tulia. Hawajanielewa hapa watu. Nasema hivi.
Ndio.
Lazaro alikufa, ameveshwa sanda, yupo kaburini, ameoza siku 4, hafai tena kitu.
Ndio. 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 Ndio.
Yesu anakuja kaburini, anamwambia toka huko, maana wewe hufai.
Hey. Toka huko. Maana.
Walisema umesahaulika Lazaro, lakini mimi sijakusahau.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nataka kutimiza mapenzi yangu, na mapenzi yangu ndio muda huu.
Amina. Ndio.
Lazaro toka nje.
Toka nje.
Lazaro akatoka nje.
Akatoka.
Sikia, alipotoka nje, watu wanaanza kukimbia, wanasema mzimu huo, msukule huyo, hafai huyo, ananuka huyo, ameoza huyo, Wamekaa mbali, wamekaa mbali.
Ndio. Hey. Ndio. Hafai. Ananuka. Ameoza. Wakakaa mbali. Wote wakakaa mbali.
Nakwambia kuna mahali Bwana atakutoa, watakuona kana kwamba hufai kuwa karibu yao, lakini Bwana amekutendea.
Ndio. Yes.
Bwana amekutendea.
Amina.
Bwana amekutendea.
Ndio.
Watapata tabu sana, watahangaika sana, watasema mchana, lakini usiku watalala, maana Bwana yu pamoja na wewe.
Amina. Watapata tabu. Wote. Watapata tabu. Amina.
Yesu yu pamoja na wewe ili akuokoe, ili akuokoe kwenye kaburi ulilopo.
Pamoja Ndio. Amina.
Unatoka mchana wa leo, unatoka mchana wa leo, unatoka mchana wa leo.
Amina.
Nione watu wanatoka, nione watu wanatoka kwenye makaburi yaliyozika huduma yako, kwenye makaburi yaliyozika utumishi wako. Anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka, toka, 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 ya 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 ya, toka, toka, toka.
Toka. Anza kutoka. Tunatoka Tunatoka kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila mahali walipotufukia, walipofunika maisha yetu, walipoweka maisha yetu, walipoweka hatua zetu, walipoweka watoto wetu, walipoweka kazi zetu, walipoweka biashara zetu, walipoweka ndoa zetu, walipoweka huduma zetu, mawe yaliyotukalia kwa jina la Yesu tunatoka, tunatoka, tunatoka kwa jina la Yesu, tunatoka kwa jina la Yesu.
Toka,
Walipotufunika tunatoka kwa jina la Yesu. Kwenye mikosi
Endelea kutoka, endelea kutoka, Unatoka kwa jina la Yesu.
Endelea kutoka. Tunatoka,
Toka,
Kwenye magonjwa, endelea kutoka, kwenye vilio, endelea kutoka,
Tunatoka, Kwenye
Endelea kutoka.
Hilo gereza linakuachia, Unatoka kwenye utasa, Unatoka kwenye vilio, unatoka kwa jina la Yesu.
Endelea kutoka. Endelea kutoka. Endelea kutoka. Endelea kutoka.
Hiyo kansa unatoka, Huo ukimwi unatoka, Hilo gereza linakuachia, hicho kilio kinakuachia, endelea kutoka
Inatoka. Inatoka. Unatoka. Unatoka. Kwa jina la Yesu. Kilio. Kinakuachia.
Kinakuachia.
kwa jina la Yesu.
Kinakuachia.
Unatoka,
Kinakuachia. Kinakuachia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka. Toka, toka, toka. Kansa inakuachia. Kansa inakuachia. Magonjwa yanakuachia. Hila zinakuachia. Aibu zinakuachia. Yes.
Hiyo aibu inakuachia, unatoka kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Endelea kutoka, endelea kutoka kwa jina la Yesu. Rapasakata, unatoka.
Jesus.
Unatoka, unatoka kwa jina la Yesu.
Ndio, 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 ndio.
Jina la Yesu.
Kifungo cha dhambi unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa.
Tunatoka. Yes, akata. Yes, akata. Yes, akata.
Leo leo unatoka, unatoka, leo leo unatoka kwa jina la Yesu.
Yes, akata. Leo leo. Leo leo. Leo leo. Leo leo.
Unatoka huo ugonjwa, hiyo sukari, huo ukimwi, hiyo kansa, hiyo BP, unatoka kwa jina la Yesu.
Inakuachia. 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 Inakuachia.
Kwa jina unatoka.
Jina Kwa jina la Shangilie Bwana kwa makofi.
Yesu Kristo. Yesu Kristo. Amina.
Kaa kwenye kiti chako dakika chache, tunamalizia. Tunamalizia. Kama sakata robo kata ya baba. Injili ni tamu. Injili ni tamu.
Ndio.
Na ni uweza wa Bwana uletao wokovu.
Ndio. Amina.
Ndio mwalimu wangu Mama Lucas. Injili ni tamu. Haleluya.
Amina.
Unajua Mungu anapokusudia kuponya kanisa, ana makusudi ya kuliponya kanisa.
Ndio.
Magereza, mateso ni mengi sana.
Ndio.
Mengi sana. Ukibaki na maneno ya duniani unaweza ukachanganyikiwa Huko nje watu wananena, unaweza ukasema labda wanalipwa kila mtu milioni 8 au milioni 9 au 10 kwa mwezi ili kunena mabaya.
kabisa. Ndio.
Lakini kanisa nyakati hizi usiangalie watu.
Ndio.
Usiangalie watu.
Ndio.
Tena wanaweza kukufarakanisha mpaka na watumishi wako Ukaanza kuwahukumu wachungaji wako ukaanza kuwahukumu wazee wa kanisa ukaanza kuwahukumu wainjilisti, Ukawaona watu fulani praise team sio wanakwaya hawafai.
kabisa. kabisa, kabisa, Ndio. Kabisa.
Kumbe ni chokochoko za shetani kutaka kuwaingiza watu gerezani. Lakini mchana wa leo imekula kwake imekula kwake.
kabisa, Ndio.
Kwani haijaandikwa mtaifahamu kweli?
Ndio.
Kweli itawaweka huru.
Amina.
Hiyo kweli ni kujua uongo wa shetani na kujua ukweli wa Mungu.
kabisa, Amina.
Ukijua ukweli, Ukweli unashinda uongo.
Ndio. Amina.
Hujasikia watu wanakuambia oh. Hamna kitu. Usiangalie hao.
Amina.
Usiangalie hao.
Amina.
Oh, huduma itakufa. Usiangalie hao.
Amina.
Alichokianzisha Mungu akifagi hata siku hii.
Hey.
Hata siku hii?
Yes.
Hata siku hii?
Hata siku moja.
Hata siku moja.
Ndio.
Na ndio maana watu wanaokoka.
Ndio.
Watu wanasamehewa dhambi.
Amina.
Watu wanaponywa.
Ndio.
Watu wanafunguliwa.
Amina.
Hapa hapa.
Ndio.
Sio mahali pengine.
Kabisa.
Huyo ni Jehova.
Hey.
Kwa hiyo Mungu anapoachilia neno kuliponya kanisa, ujue ni majira ya uponyaji.
Ndio. Amina.
Ni majira ya uponyaji.
Amina.
Cha kuchunga.
Ndio.
Usiwe muongeaji sana.
Amina.
Hata kama mimi unanipenda.
Ndio.
Ukiniona naongea sana niweke kando.
Amina.
Naweza nikakukosesha mbingu na mimi pia ni mwanadamu.
Ndio.
Jitahidi kuwa na kinywa chenye mngojezi.
Amina.
Kinywa chenye kiasi.
Amina.
Sio kila unachosikia unasema.
Ndio.
Hayo ni magereza.
Amina.
Na Mungu akiona tunaongea sana anakaa kimya.
Ndio.
Mungu umetusahau, hajatusahau, yuko hata sasa. Hata hapa yupo.
Yupo.
Hata hapo yupo.
Yupo.
Ndani yako yupo.
Yupo.
Hajakusahau. Kinywa tu. Tufunge kinywa.
Amina.
Tufunge kinywa.
Amina.
Tuache kuhukumu watu.
Ndio.
Huwezi kumwombea mtu kaa kimya.
Amina.
Ni hekima, na Biblia inasema kukaa kimya ni hekima.
Ndio.
Kunyamaza ni hekima.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wakati mwingine mtu akipita magumu sana, watu wanasema huyu jamaa atakuwa na dhambi sana. Wewe hujakamatwa.
Ndio.
Hujakamatwa.
Hey.
Kwani Yesu alipopanda msalabani alikuwa na dhambi?
Hapana.
Alitenda dhambi?
Hapana.
Lakini si alipanda msalabani?
Ndio.
Si alipanda msalabani?
Ndio.
Tena akatoa ahadi, kikombe ni kinyweacho.
Ndio.
Na nyie mtakinywea. Sasa baba, kunywea hicho kikombe vizuri. Usiwe muongeaji hovyo.
Amina.
Ili Bwana akutetee lazima uwe mkimya, uwe mpole mbele za Bwana. Alafu lingine, kubali kujifunza.
ndio, Amina.
Lingine, kubali mabadiliko.
ndio, Amina.
Msitake kwenda na mazoea. Tumezoea hivi, tumezoea vile, tumezoea hivi. Kwa Mungu hakuna hivyo.
Amina.
Injili haizoeleki.
Yes.
Tuache mazoea.
Amina.
Tuache mazoea.
Kabisa kabisa. Ndio. Ndio.
Tuache mazoea.
Amina.
Injili ni upanga wenye makali kuwili.
Amina.
Anayenena inamkata.
Ndio.
Anayesikia inamkata.
Ndio.
Lakini ukiwa katika haki yake, haikukati.
ndio, Amina.
Bali inakushepu. Kuna tofauti ya kukatwa na kushepiwa.
Ndio.
Wazee wananielewa.
Ndio, ndio.
Unapokuwa na mti wako wa matunda, una matunda mazuri na unaona kabisa matawi yakiwa mengi hauzai sana, wanachukua panga wanaushepu ule mti vizuri, matawi mengine wanatoa, wanaacha machache yatakayozaa matunda mengi.
Ndio.
Maana yake ile si amekata, ameshepu. Kukatwa ni mti mzima unaondolewa.
Ndio.
Sasa upanga kubali ukushepu.
Amina.
Usikubali ukukate.
Ndio.
Lakini ukicheza unakukata.
Ndio.
Kwa sababu wenyewe hauangalii mtu.
Hauangalii.
Unaangalia kusudi la Mungu na neno.
Amina.
Tuwe wakimya, tuwe wapole.
Amina baba.
Lakini lingine, tupendane.
ndio, Amina.
Tupendane.
Amina.
Tupendane.
Amina.
Tupendane.
Amina.
Haijalishi ni Mchaga kama mimi.
Ndio.
Haijalishi ni Msambaa.
Haijalishi.
Haijalishi ni Mluguru.
Haijalishi.
Haijalishi ni Mzigua.
Haijalishi.
Haijalishi ni Mmeru.
Haijalishi.
Haijalishi ni Mjaruo.
Haijalishi.
Haijalishi ni Makonde.
Haijalishi.
Tupendane.
Tupendane. Ndio, ndio.
Hajatusahau, lakini Anataka tupendane.
Amina.
Anasema amri mpya nawapa.
Ndio.
Pendaneni kama mimi na Baba tulivyo na umoja.
Ndio. Amina. Ndio.
Na nyinyi muwe hivyo hivyo.
Amina.
Pendaneni na mkae katika pendo langu.
Amina. Amen. Ndio.
Huwezi kusahaulika na Mungu.
Kabisa.
Anayependa atamjulia hali mwenzie.
Ndio. Amina.
Anayependa atamsalimia mwenzie.
Ndio.
Hata kama mligombana, unamwambia mpendwa, tulipishana kama wanadamu, yamekwisha, nisamehe na mimi nimekusamehe, tuendelee na safari ya mbinguni ili Bwana asitusahau.
Atamsalimia. Ndio. Amina, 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 amina.
Ili Bwana asitusahau.
Amen. Ndio.
Na usiwe pia mtu wa kuhukumu.
Ndio.
Macho yanadanganya sana.
Kabisa. Ndio.
Macho yanadanganya sana.
Kabisa baba.
Unaweza ukaona mtu kwa macho ya nyama katika mazingira fulani, ukamhukumu unavyojua, afu kumbe sivyo.
Ndio. Kabisa.
Unachuma dhambi ya bure na Mungu atakusahau.
Ndio. Oh yes.
Kama kanisa lazima tudumu katika neema ya kukumbukwa na Bwana, kuyazingatia haya.
Amina. Amina, amina.
Hebu nisomee andiko la mwisho, ile Injili ya Yohana sura yake ya 15 na ule mstari wa 16. Nisomee tumalizie hapo, kisha tuingie kwenye maombi na tumalize ibada yetu.
Amen. Injili ya Yohana
Sura yake ya 15 mstari wa 16.
Injili ya Yohana 15 na ule sura ya 16 imeandikwa.
Sura ya 15 mstari wa 16.
Imeandikwa, si ninyi mlionichagua.
Imeandikwaje? Sikiza, sio wewe na mimi tuliyemchagua Kristo.
Ndiyo.
Aha.
Bali ni mimi niliyewachagua ninyi.
Hapo ni Yesu anasema bali yeye ndiye ametuchagua sisi, yani mimi na wachungaji wenzangu, na askofu wetu, na wazee wa kanisa, na viongozi wa idara zote, na washirika wote.
Ndio. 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 Wote.
Sio sisi tumemchagua Bwana, bali Bwana ametuchagua yeye.
Ndio.
Kwa nini? Alitukuta katika hali ya dunia.
Ndio.
Tuko na mataputapu ya kila namna.
Yote.
Tuko na uchafu wa kila namna.
Ndio baba.
Tuko na shida za kila namna.
Ndio baba.
Mwenye umbea anaupiga umbea kweli kweli.
Ndio baba.
Mwenye uzinzi anaupiga uzinzi kweli kweli.
Ndio baba.
Mwenye wizi anafanya wizi kweli kweli.
Ndio, ndio.
Mwenye ushirikina anafanya ushirikina kweli kweli.
Ndio, ndio baba.
Mwenye uchonganishi anachonganisha kweli kweli.
Kabisa.
Bwana akatuchagua hivyo hivyo.
Ndio.
Hivyo hivyo.
Kabisa.
Hakuangalia uzuri wetu.
Ndio.
Aliangalia alichokusudia yeye.
Amina.
Akatuchagua hivyo hivyo yeye, sio sisi.
Ndio. Ndio.
Tunaelewana kanisa?
Amina.
Ili Bwana asikusahau na hajakusahau, ili aendelee kuwa upande wako. Kumbuka wewe hujampenda Yesu wewe.
Ndio.
Yeye ndo alikupenda kwanza.
Ndio.
Hivyo hivyo ulivyokuwa. Kule alikokukuta kule.
Amina. Ndio.
Hivyo hivyo.
Amina.
Hivyo hivyo kila mtu anajua hapa ametoka wapi.
Ndio.
Kila mtu anajua ametoka wapi.
Ndio.
Wengine Yesu aliwakuta vilabuni.
Ndio.
Wengine kamkuta gesti.
Ndio.
Mwingine kamkuta kwa mganga kienyeji.
Ndio.
Mwingine kamkuta kijijini kule migombani kule anatambika.
Ndio.
Mwingine kakutwa huku na huku. Kila mtu amekutwa mahali pake na akamkubali Yesu akaokoka.
Ndio. Ndio.
Lakini tabia zikiwa zile zile.
Amina. Ndio.
Mungu alikuwa anaangalia nini? Soma hapo.
Anaendelea kusema, nami ni asema niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda.
Anasemaje? Ndio. Sikiliza. Bwana alipotuchagua akatuweka, yani maana yake kuna mahali tumehifadhiwa.
Ndio.
Akatamani mahali hapo alipotuweka twende tukazae matunda. Twende tukazae matunda. Neno kuwekwa ni mahali pa maandalizi. Umeandaliwa, ukitolewa makwarukwaru ya kwanza, ukitolewa shida na udhaifu wako wa nyuma, historia yako mbaya inatolewa, shida zako zote zinawekwa kando.
Ndio. Ndio.
Akasafisha shamba vizuri.
Ndio.
Akasafisha shamba vizuri.
Ndio.
Akaiweka bustani ya moyo wako kuwa katika hali ya kupokea.
Amina.
Hapo ndipo akaweka matunda.
Amen.
Ndipo akaweka matunda.
Amina.
Hakuna mkulima anayeachilia mbegu kwenye shamba lenye magugu.
Ndio. Hakuna.
Kwanza anaondoa magugu, ndipo anaachilia mbegu.
Anaondoa.
Ndio kanuni ya mkulima.
Ndio.
Na Baba yangu wa mbinguni ndiye mkulima mkuu zaidi ya wakulima wote.
Ndio. Amina. Amina.
Anapoliandaa shamba ambaye ni wewe, analiandaa shamba likiwa safi.
Ndio. Amina.
Maana yeye ndo amekuchagua.
Ndio.
Kwa mfano, unakwenda zako Kibiti kule, kuna mapoli mengi.
Labda umeruhusiwa, umenunua eneo halali, umelipata, unakuta kuna miti, kuna magugu, kuna mapoli, kuna kila aina ya vichaka ambavyo pengine vina wadudu. Hata kama wanalima korosho au wanalima mananasi sana, huwezi kupanda tu mananasi. Cha kwanza utasafisha shamba.
Kabisa. Ndio.
Utasafisha shamba.
Ndio.
Ukishasafisha shamba, ndipo unaiachilia mbegu pale, ili ile mbegu isikutane na upinzani wowote.
Ndio. Amina. Ndio. Kabisa.
Yesu alipokuchagua wewe, amekusafisha na ameweka mbegu.
Ndio. Amina. Ndio.
Hiyo mbegu sio ikae ife, hiyo mbegu inatakiwa izae.
Ndio.
Anasema sio ninyi mlionichagua mimi, bali mimi nimewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, na matunda yenu yapate kukaa.
Amina. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Ukikumbukwa na Bwana, matunda yako yanakaa.
Ndio. Amina.
Ukikumbukwa na Bwana, matunda yako yanakaa.
Ndio. Amina.
Matunda ni kitu gani leo?
Ndio.
Matunda ni matendo mema utakayoyafanya kwa kadiri ulivyoitwa. Kama ni mtu wa kutoa, toa sana, hayo ni matunda yako.
Amina.
Kama ni mtu wa kuomba, omba sana, hayo ni matunda yako.
Amina. Amina.
Kama ni mtu wa kuhubiri, hubiri sana, hayo ni matunda yako.
Amina. Ndio. Amina.
Kama ni mtu wa kutia moyo, tia moyo sana, hayo ni matunda yako.
Amina. Ndio. Amina.
Kama wewe ni muombaji wa kanisa, omba zaidi, hayo ni matunda yako, ili matunda yako yapate kukaa.
Ndio. Ndio. Amina. Amina.
Endelea kuchochea ulicho nacho, endelea kuchochea ulicho nacho.
Amina. Amina.
Bwana anapokumbuka anataka uchochee ulicho nacho.
Amina. Ndio. Amina Baba.
Haleluya! Hili neno si ninyi mlionichagua.
Amina. Amina.
Manake Mungu amekukumbuka, amekukuta kilabuni na pombe yako.
Ndio.
Bwana anakuja, alo, niko na kuhitaji uokoke, na pombe vile vile niko tayari.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu, hata kuongea unashindwa, lakini umemkiri Yesu na safari ikaanzia hapo, injili inahubiriwa.
Hey. Amina.
Kuna watu hawanielewi ninachoongea.
Yes. Amina. Hey, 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 hey. Ndio. Ndio.
Matunda yako yakae. Unataka uendelee kukumbukwa na Bwana, chochea matunda yako, chochea matunda yako.
Ndio. Amina. Amina.
Ulichoitiwa ndo matunda yako.
Amina Baba.
Kama ni mchungaji, chunga sana.
Ndio.
Kama ni mhubiri, hubiri sana.
Hubiri.
Kama ni nabii, toa unabii kweli kweli.
Toa unabii.
Kama ni mtume, nenda kafyeke misitu.
Amina Baba.
Haleluya,
Amina.
amen.
Amina Baba.
Kama ni mwimbaji, imba sana, imba sana mbele za Bwana.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Wewe si mwimbaji, si matunda yako.
Ndio. Ndio.
Imba kwa Bwana, imba kwa Bwana.
Amina. Amina.
Usiimbe watu wakuone.
Ndio.
Imba kwa Bwana, mtumikie Bwana, kaa kwa Bwana.
Amina. Amina.
Na mlima wa moto hapa ni kwa Bwana, hapa ni Yesu ametuchagua.
Amina. Ndio. Amina. Amina. Ndio.
Hey! Hey!
Amina.
Unajua kuna mambo mengine watu lazima waelewe.
Ndio Baba.
Ingelikuwa Yesu haokoi, mimi nisingeokoka.
Ndio. Sema sema Baba.
Nilikimbia wahubiri wengi sana,
Ndio.
wananifuata mpaka nyumbani, mimi nawakimbia, najificha, sitaki kusikia habari za wokovu.
Ndio.
Lakini siku moja mwanaume alinikunja vya ajabu.
Oh yes.
Siku moja mwanaume alinikunja vya ajabu.
Ndio.
Nilikimbia nilikotoka, nilikokuwa huko miaka ile ya 2000 mwanzoni, tunaangalia TVT.
Ndio. Ndio. Hey.
Kulikuwa hii TBC ilikuwa inaitwa TVT miaka 2000 mwanzoni, 99 2000 ile TVT.
Ndio.
Nimekurupushwa huko na kimbizwa kuja mlima wa moto, na nikaokokea hapa hapa.
Hey. Amina, amina.
Nikaokokea hapa hapa. Na makwarukwaru yote Bwana akaweka matunda.
Amina. Ndio. Yote.
Matunda nini? Tupate kuzaa matunda.
Amina.
Tumzalie Mungu matunda.
Amina, amina.
Tukatae kuzaa majungu na migawanyiko, tuzae matunda ya kumtumikia Mungu.
Amina, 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 amina. Ndio Baba.
Tukifanya hivyo Mungu hatatusahau. Tukifanya hivyo, magonjwa hayatatutesa.
Ndio. Hayatatutesa.
Tukifanya hivyo, changamoto zitakuja, lakini tutavuka salama.
Ndio. Amina.
Nasema hivi, changamoto zitakuja, majaribu yatakuja, tutatoka.
Ndio. Amina.
Kwa nini? Kwa sababu tumetengeneza hali ya umoja wa kumzalia Bwana matunda, na Mungu ataendelea kutukumbuka.
Ndio. Ndio. Amina, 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 amina. Amina Baba.
Unaweza ukatembea tu ghafla pa upo kwenye moto wa wezi.
Ndio. Ndio.
Siku moja nilikutana nao hao jamaa mnaosema tulikuwa tunaomba hapo Ubungo pale, wakataka kunichomolea simu, mimi nikakataa. Wakachomoa chupa na mapanga na kila kitu ili wanipige. Niko peke yangu.
Ndani yangu nikasema, Bwana Yesu, kwa nini nizalilike na hawa watu? Miaka kadhaa imepita. Kwa nini niaibike? Mbona ninakutumikia? Mbona sikuchukua cha kwao? Naomba unihurumie. Kama nimetenda dhambi naomba unisamehe. Lakini changamoto hii siitaki. Naongea ndani ya moyo, wananipiga mkwala, wameshika nondo, visu, chupa. Chupa wameshapasua, zina matoleo. Akikuchoma nayo manake inang'ang'ania kwenye mwili au kwenye kichwa. Lakini ashukuriwe Mungu.
Yes.
Ashukuriwe Mungu.
Mungu aliye hai.
Kuna filimbi ilipigwa.
Ndio.
Kana kwamba yule mtu anapiga filimbi kwa ajili ya wao wahalifu.
Ndio.
Wale watu waliposikia filimbi ya kiaskari walikimbia.
Hey.
Walikimbia.
Amina, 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 amina.
Walikimbia. Nikatoka salama.
Amina, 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 amina Baba.
Ni kwa neema.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jitahidi kumzalia Mungu matunda.
Amina.
Katikati ya mabaya mkumbushe.
Amina.
Bwana, mimi ni mtumishi wako.
Ndio.
Sistahili kupatwa na haya.
Amina.
Naomba ukombozi wako.
Amina.
Unampa na vifungu. Umesema mateso ya mwenye haki ni mengi.
Ndio.
Lakini Bwana utaniponya na hayo yote.
Yote.
Naomba uniponye na vibaka hao.
Amina.
Mungu atakutetea.
Amina.
Hakuna atakayeangamia nasema.
Amina.
Hakuna atakayeangamia nasema.
Amina.
Wajipange watakapojipanga.
Hey.
Bwana Yesu atawashughulikia huko waliko.
Ndio.
Watashughulikiwa huko waliko.
Yes.
La mwisho, tuendelee kuwaombea sana vyombo vya dola.
Ndio.
Nao ni wanadamu.
Amina.
Wanahitaji mkono wa Mungu uwasaidie.
Amina.
Wanahitaji mkono wa Mungu uwasaidie kwenye kazi zao.
Amina.
Sisi ni wengi kuliko wao.
Ndio.
Sisi ni wengi kuliko wao. Kunahitaji mkono wa Mungu kuiombea hii nchi.
Ndio.
Tunakataa kila aina ya uhalifu. Bwana akatukumbuke katika nchi pia. Si tu ndani ya kanisa.
Ndio.
Tukijifungia hapa kama kisiwa tumekumbukwa na Bwana. Halafu nje kumeharibika, tutakuja kusali hapa?
Hapana.
Lazima nchi iwe salama.
Amina.
Na kwa jina la Yesu nchi ni salama. Na kwa jina la Yesu nchi ni salama.
Amina.
Hakuna ubaya, hakuna uharibifu, hakuna hila, hakuna chochote kitakachotokea.
Ndio.
Maana Bwana ametukumbuka wa Tanzania.
Amina.
Bwana ametukumbuka kwa yote.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya ni majira ya watu wa Mungu kusimama kama kanisa.
Amina.
Lazima tukumbukwe na Bwana.
Amina.
Usikubali Bwana akae kimya juu yako.
Ndio.
Usikubali
kabisa.
Kitakachomfanya asinyamaze ni wewe kumsemesha.
Amina.
Yesu alipoomba, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ndio. Ndio.
Eloi Eloi lama sabakitani.
Ndio.
Aliposema maneno hayo watu wakasema anamuita Elia.
Ndio.
Akakata roho, akafa. Mungu akasikia mbinguni, akaachilia giza kufunika utupu wa mtoto wake.
Yes. Yes. Ndio.
Alisikia maombi.
Oh yes.
Yesu anatimiza kusudi msalabani.
Ndio.
Mungu anasikia maombi.
Amina.
Mungu hajakusahau.
Amina.
Hata kama uko kwenye msalaba wa namna fulani, hajakusahau.
Amina.
Waendelea kuliita jina la Bwana.
Amina, amina.
Endelea tu kuliita jina la Bwana.
Amen.
Na Mungu atatusaidia.
Amina.
Ili kanisa linakwenda kustawi.
Amina.
Ili kanisa linakwenda kuongezeka.
Amina.
Ili kanisa linakwenda kukua.
Amina.
Naona kufungua matawi mapya mengine Ya kutosha sana.
Amina. Amina.
Ya kutosha sana.
Amina.
Ili kumsaidia kazi ya askofu wetu.
Baba.
Ili kumsaidia kazi ya askofu wetu.
Amina.
Tunakwenda kuongezeka.
Amina Baba.
Kuna watu wanaamini hapa.
Amina.
Kuna watu wanaamini hapa.
Amina, amina.
Niombe, simama juu. Simama juu. Habasakata. Robo sikamakata.
Ndio.
Jesus.
Yes.
Simama tu juu. Jibabu.
Yes.
Orababo sika.
Jesus.
Simama tu juu, usizore ibada. Simama tu juu. Nyosha mikono yako juu. Karababu. Korababu. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Kuabudiwa ni wewe.
Mwabudu Bwana. Ni wewe Bwana.
Ni
Baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Ndiwe Mungu tuponyaye, wewe ni Baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Ndiwe Mungu atufungua, wewe ni Baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Wewe ni Yesu, wewe ni Baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Umetukumbuka wewe Bwana, wewe ni Baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Umetukumbuka Yesu, wewe ni Baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Anza kumshukuru Bwana, anza kumshukuru Bwana. Kawase kataya baba, rebebe kataya babo, rabo kataya babo, taraba kataya. Anza kumshukuru Bwana, anza kumshukuru Bwana, anza kumshukuru Bwana. Hapo hapo ulipo. Yabo kataya, yabe kataya, yabo kataya, karabo.
Rapasaka ya mandarabasaya, karapasakata rapasakata, rikarapasaka ya manda, rapasaka ya mandarabasaya, karapasakata, rapasaka ya manda,
Endelea kumshukuru Bwana. Mwambie Bwana asante. Mwambie Yesu asante.
Yes. Asante Bwana, asante Mungu asante Bwana, asante Jehova, asante Mungu asante Bwana majeshi.
Endelea kuomba. Endelea kuomba.
Bwana ni wewe Mungu unaweza Bwana.
Jesus.
Asante Jehova, asante Mungu wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Jesus.
Yesu unaweza Bwana, hakuna aliye kama wewe Jehova.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Baba ni wewe Mungu hai, ni wewe Bwana wa majeshi. Bwana Mungu hai, Baba ni wewe Mungu hai. Hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe Jehova.
Rababa kataya baba.
Baba ni wewe unayeweza, Baba ni wewe unayetenda, Baba ni wewe unayeweza yote, hakuna aliye kama wewe, hakuna kufanana wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Ndio Bwana, ndio Bwana. Tunakushukuru Jehova. Tunakuinua Jehova. Tunakubariki Bwana.
Baba ni wewe Mungu hai.
Jesus.
Oh, rapasakata rapa ya mandarabasaya.
Kora baba.
Yes.
Karaba kataya baba.
Rapasakata, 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 rapa ya makata, maika rapa, rapasakata.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kumshukuru Bwana. Endelea kumshukuru Bwana. Mwambie Yesu asante. Umenikumbuka, umenikumbuka na familia yangu, umenikumbuka na nyumba yangu, umenikumbuka na kanisa letu la Mlima wa Moto, umewakumbuka.
Asante Bwana uliha, asante Mungu uliha, asante Bwana, asante Mungu uliha. Wewe ndiye mwema, wewe ndio unaweza. Asante kwa kutukumbuka, asante kwa kutukumbuka ndani ya kanisa letu la Mlima Moto.
Hata askofu wetu umemkumbuka, hata wachungaji wasaidizi umewakumbuka, hata wazee wa kanisa umewakumbuka, viongozi wa idara umewakumbuka, wenye shida, wenye tabu, wenye changamoto.
Asante Bwana, ni wewe Mungu uliha, hakuna aliye kama wewe Bwana Bwana. Asante Bwana kwa kuwaponya waliogonjwa.
Baba asante, Baba asante, Yesu asante.
Asante Bwana kwa neema yako naweza.
Endelea kuomba, endelea kumshukuru Bwana, endelea, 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 endelea.
Rapasakata, rapa ya makata, rapa ya mandarabasaya, karapasakata, rapasakata, rapa ya mandarabasaya, karapasakata, rapa ya mandarabasaya. Asante Mungu liha.
Yes, endelea kumwinua Bwana. Iko neema ya Bwana.
Ndio, asante Bwana, ndio Bwana, yes,
Mungu ametukumbuka katika jina la Yesu aliye hai.
Ndio, ndio,
Yes.
ndio, ndio Bwana, ndio Bwana.
ndio, ndio. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, sema: Ee Bwana Yesu, mchana wa leo ninakushukuru kwa kunikumbuka mimi na familia yangu na nyumba yangu na kazi za mikono yangu.
Ee Bwana Yesu, mchana wa leo ninakushukuru kwa kunikumbuka mimi na familia yangu na nyumba yangu na kazi ya mikono yangu.
Kuanzia leo kila mateso hayatafanikiwa tena ndani yangu, kwa uzao wangu, familia yangu na kila nifanyacho mbele zako Bwana kitafanikiwa, kitafanikiwa.
Kuanzia leo kila mateso hayatafanikiwa tena ndani yangu na uzao wangu, familia yangu na kila nifanyacho mbele zako Bwana kitafanikiwa, kitafanikiwa.
Afya yangu inafanikiwa, biashara yangu inafanikiwa, huduma yangu inafanikiwa, watoto wangu wanafanikiwa, maana wewe Bwana umenikumbuka siku hii ya leo.
Afya yangu inafanikiwa, biashara yangu inafanikiwa, huduma yangu inafanikiwa, watoto wangu wanafanikiwa. Maana wewe Bwana umenikumbuka siku ya leo, mimi na uzao wangu nimekumbukwa, nimekumbukwa.
Mimi na uzao wangu nimekumbukwa, nimekumbukwa. Asante Yesu, asante Bwana, katika jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Shangilie Bwana kwa makofi, shangilie Bwana tena.
Amina, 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 amina. Yes, ndiyo Bwana.
Yes, amen, amen. Kaa kwenye uwepo wa Bwana.
Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Tumemaliza ibada yetu kwa maana ya somo letu la leo ambalo Bwana alinipa niweze kusema na wewe. Ujumbe wa somo ukiwa unasema Mungu wa mbinguni hajakusahau hata kama unapitia magumu.